Tuanze na kaka Dennis, alafu utatutambulisha ni nani mrembo aliyeketi mbele yako. Karibu sana.
Utukufu. Kwa majina naitwa Dennis Mbeya. Ni associate pastor AP. Niko hapa na mke wangu kipenzi ambaye anafahamika sana kwa jina la Anna Enga kama mnavyomuona hapo. Sidhani kama anaja kujitambulisha kwa sababu nimeshamtambulisha. Labda punga mkono tu watu watambue ni wewe. Amen.
Labda Mrs. Dennis, karibu ujitambulishe.
Asante sana. Naona mume wangu mpenzi amenitambulisha. Ninaitwa Pastor Anna Henga Mbeya. Ni hapa kanisani, ni mchungaji, ni resident pastor. Na nampenda Mungu, napenda vijana. Asante sana.
Amen. Labda Pastor Dennis utuelezee kidogo, wewe na Mrs. Dennis mlikutana wapi, mwaka gani na ikawaje kwa ufupi? Karibu.
Asante. Kwa kwanza naweza kuelezea, naomba nielezee kwanza kuhusu askofu wetu Pastor Baraka.
Karibu.
Kwa sababu yeye ndo amekuwa safari njema ya mimi kufikia pale ambapo nimefika. Pastor Baraka ni mshauri mzuri sana. Pastor Baraka mimi nilikuwa namfuata, alikuwa anafanya kazi Posta. Posta pale wanatazamana na hoteli inaitwa Serena na makao makuu ya NMB pale, au zamani ilikuwa inaitwa Nyumba ya Sanaa. Nilikuwa naenda pale, ninakaa kusubiri mpaka afunge kazi. Nimekaa pale kuna kibaraza, hiyo kibaraza yani kwenye nguzo, kwenye inaita msingi. Nasubiri akitoka na nipigia simu, uko wapi? Niko hapa nje nakusubiri. Tunapanda kwenye gari lake moja linaitwa Harrier. Ile Harrier ni katika Harrier ambazo ni za kwanza kabisa kuwepo Tanzania, zile new model. Kipindi hicho napanda kwenye gari, tunaanza kufanya mazungumzo, ananifundisha, ananielekeza namna ya kupata mke sahihi, namna ya kuweza kuishi na mke, namna ya kukaa na mke ambaye tayari yeye alishaanza maisha yake. Sijui hilo kuna somo liko hapo, yani Bishop Baraka na mambo mazito sana. Yaani kuna kuoa mke ambaye ametoka kwa wazazi, lakini pia kuna kuoa mke ambaye alikuwa anaishi maisha yake. Akitaka kununua kochi anaenda ananunua, akitaka kununua TV anaenda ananunua. Sasa wewe unakuja kumuoa yule, alafu unategemea ni kama aliyetoka kwa wazazi wake ambaye hajui bei, hajui duka la TV liko wapi. Kwa hiyo kuna maarifa mengi sana ambayo Bishop alinipa. Kwa hiyo kwenye safari yangu ya kuelekea kutafuta mke ilikuwa ni safari ndefu. Baada ya mafundisho ikabidi nianze kuanza kuchambua na kuona hapa ni sahihi sio sahihi, sahihi sio sahihi. Wakati tukiwa tunaendelea, kilichotukutanisha na mke wangu ilikuwa ni kuna kipindi kulikuwa kuna kongamano la IYC. Lile kongamano la IYC lilikuwa 2010 na ngapi sikumbuki vizuri. 2018 kama sikosei hivi. IYC ya kwanza kabisa ilifanyikia chuo kikuu cha Magufuli Hostel pale, ndio watu walikuwa wamewekwa kambi. 2018. Basi tukiwa hapo tukawa tumepangwa kwenye kundi, kwenye timu moja kwa ajili ya kufanya logistics. Tulikuwa chini ya Pastor James Tindi na Rafael Ruvabukusa. Tukiwa kwenye hiyo situation ndio tukaanza kuzoeana kwamba tunafanya kazi, tunafuatilia hiki, tunaulizana hiki kimeendaje, nini tufanye. Tukawa tunafahamiana hapo. Sasa ndio nikaanza kuona mbona huyu mtu ni mke anafaa, mnyenyekevu, mtulivu, anasikia, anasikiliza. Ndio safari yetu ilianzia hapo.
Na kabla ya hapo mlikuwa mnafahamiana labda kabla ya IYC ulikuwa umeshawahi kumuona kanisani?
Kabla ya IYC tulikuwa tunafahamiana kwa kuonana tu kwa mbali.
Na ulikuwa unamfahamu jina, labda anafanya kazi wapi, yuko ministry gani wakati ule?
Kwa kweli nilikuwa sijajua, isipokuwa nilikuwa namfahamu kwa kumuona. Unajua kanisani tuko watu wengi, kuna muda unamuona tu mtu hivi mnapishana, mnasalimiana, maisha yanaendelea. Ila baada ya lile tukio la kongamano la vijana ndio tulifanya tukasogea karibu na kuanza kuwasiliana.
Asante. Mimi ningependa kujua, je, kwa sababu mmeoana hivi karibuni, sio muda mrefu, labda nipende kujua na watu wengine wapende kujifunza, je, umri ni kigezo mojawapo cha kutaka kuoa au kuolewa
Swali unaelekeza kwa wote wawili au kwa mtu mmoja?
kwa mtu mmoja au wote wawili?
Okay, mimi kwa mtazamo wangu umri sio sababu. Kuoa ni wakati sahihi. Wakati sahihi wa Mungu ukifika utaoa. Ikiwa umeoa na umri mdogo ni wakati sahihi. Ukiwa unaoa umri umesogea ni wakati sahihi. Kwa hiyo mtu asivunjike moyo kwa sababu labda anaona amechelewa akakata tamaa. Kila jambo linakuwa na wakati wake. Kuna wakati wa kukusanya mawe na kuna wakati wa kutupa mawe. Kwa hiyo usije wakati wa kukusanya mawe ukaanza kutupa mawe utavuruga. Usije ukasema nimechelewa kwa sababu naona umri unaenda. Umri hauendi. Yaani Mungu ana nyakati zake. Nyakati zake zikifika kila kitu kitakaa sawa sawa. Amen.
Asante sana. Nimependa hiyo kusema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na katika huo wakati sahihi, je, dada Ana ungetusaidia zaidi, kwa sababu pia mlioana, wewe pia umeolewa, haukuwa na miaka 25 au 22, 23. Unawashauri nini mabinti au wadada ambao bado hawajaolewa mpaka muda huu ambao wanahisi wamechelewa kuolewa mpaka muda huu?
Asante sana. Kwanza kabla sijajibu swali la pili, naomba niongeze na mimi nilivyomfahamu mume wangu. Kwenye kundi la vijana ni vizuri sana vijana mshiriki, kwa sababu huko ndio utakutana na mume wako, ndio utakutana na mke wako. Kwa hiyo ni vizuri kushiriki kama tusisitiza kila siku askofu wetu wa Ubungo, ni vizuri sana ukashiriki kwenye matukio ya vijana wenzako. Kwenye kundi la IYC la mwaka 2018 hilo, nilikuwa namuona naona kuna mtu anachati sana. Nilikuwa sina namba yake. Sina namba yake tu, ila kwenye ukiwa namba ya mtu inaandikwa ile jina ambalo asije amesajilia. Nilikuwa naona huyu mtu anaitwa Denyo.
Ndio.
Na sasa mtu anaitwa Denyo huyu ni nani? Kwa sababu kwanza alikuwa hasali Ubungo, alikuwa anasali Dodoma.
Kwa hiyo kuchati kunalipa, waendelee.
Kwa hiyo kuchati uchangamke kwenye grupu. Kwa sababu alikuwa anachangamka, anachekesha, yani nikawa nafurahia message zake. Nikifungua message kwenye IYC nisipoona Denyo, lazima leo yuko wapi? Yule anayechekesha. Simjui sura wala, lakini naona tu Denyo, mimi nafurahi tu.
Kumbe mume wako wa baadaye.
Kwa nafurahi tu. Kwa sasa siku moja ndio tukapangwa sasa kwenye kamati ya IYC. Nikaona Denyo, nikamwambia kumbe ndio wewe. Na unachekeshaga, akasema Basi tukaanza kwa tuna chat sasa. Ndio akawa ananiuliza sana sasa vitu vya Ubungo, kwa sababu yeye alikuwa yuko Dodoma, afa ananiuliza, jamani kamati leo mmekutana? Naambia hata hatujakutana au ndio tumekutana. Kwa hiyo nikawa nampa feedback. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndio akaendelea na mengine.
Yapi hayo mengine?
Kwa hiyo ile siku ya kuja kumuona sasa, nakumbuka siku ya kongamano lenyewe mimi sikulihudhuria lote. Sababu ilikuwa ni wakati wa masuala ya kazi kazi, ilikuwa busy. Nilihudhuria kidogo siku moja tu. Kwa hiyo sikumuona vizuri. Alafu tukaja kukutana sasa siku ya Valentine's Day tulifanyia Shekinah pale.
Je, kama siku ya leo
Kama leo hivi. Kwa hiyo jamani unaweza kaondoka na mtu hapo.
Pepesa macho, mwangalie jirani yako, mwambie mwana kondoo ameshinda.
Kwa hiyo ndo nikamuona kwa mara ya kwanza.
Lakini zile zingine ilikuwa tunamuona tunakuwa tunakutana online. Ya, kwa hiyo ndio historia hiyo. Sasa swala la umri
Yes.
isiwe, yani huwa sio issue kabisa. Kwa sababu sisi tumeoana tukiwa watu wazima, sio wazee, lakini hatuko kwenye miaka 22, 23, sisi tuko zaidi ya miaka 35 tumeoana. Kwa hiyo ni watu ambao tumeshafanya kazi, tuna maisha yetu kama alivyosema, tumeona kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo tukaunganisha makampuni mawili. Kwa hiyo watu wasione wamechelewa, hasa wadada, usione umechelewa ukaenda kukimbilia kuolewa na Mkatoliki, sijui na hoteli, sijui na mnani, unaona umri unaenda. Hapana. Umri wa Mungu, Mungu ana mipango yake. Mungu hachelewi wala hawai. Mungu atakupa mtu wako sahihi, na mtu sahihi yuko kanisani, sio nje ya kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo subiri na umtumikie Mungu, kwa sababu kwanza ukiwa hauna ndoa unafanya kazi ya Mungu vizuri zaidi. Una muda mwingi zaidi wa kumtumikia Mungu.
Okay.
Lakini kama uko na mara una watoto, mara unanyonyesha, mara una mjamzito, changamoto ni nyingi. Japo ni yote hayo ni baraka, lakini usikimbilie sana kama Mungu hajakufikisha huko. Mungu akikufikisha huko kwa wakati wake anakupa na neema ya kuhandle huduma pamoja na ndoa. Asante.
Mimi nataka twende zaidi hapo kwenye hasa kwa upande wako. Najua, je, kwa nini awe Denyo? Na swali la pili, kuna watu wengine walikuwa na kutafuta kabla ya Denyo, na vipi vilikuwa vishawishi kuolewa nje ya kanisani, na nini faida ya kuolewa kanisani kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa ni dada mwema kabisa mwenye nafasi yako, lakini pia Uncle Denyo alikuwa ni mtu mwema kabisa ambaye angeweza kuoa mtu mwingine kabla ya wewe. Kwa hiyo tuambie, kwa nini Denyo? Lakini swali la pili, utuambie, je, alikuwa ni mtu wa kwanza kwako nje ya kanisa? Sana sana nje ya kanisa walikuwepo ambao wanakutafuta, ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi. Karibu sana.
Asante sana. Ya, Denyo hakuwa wa kwanza mimi kuwa na uhusiano naye. Na kabla sijaokoka nilishakuwa na mahusiano kabla sijaokoka. Lakini nilivyookoka nilipata pia mahusiano kabla ya Denyo. Kuna mtu alini approach, nataka nikuoe na nini, lakini haikufika mwisho. Haikufika mwisho, nadhani ilikuwa sio mpango wa Mungu, ikaishia katikati. Lakini alipokuja sasa yeye, nadhani sasa ndio mpango wa Mungu kwa umetimia, na kwa sababu pia alikuwa ameshakuwa rafiki yangu, yaani tulikuwa tumeshaelewana. Ndo baba huwa anatufundisha kwamba funga ndoa au oana na mtu ambaye unamfahamu fika, ikiwezekana ni rafiki yako. Mimi kwa sababu ya hizo kamati kwa kwenye vijana na nini, akawa rafiki yangu tu, yani tulikuwa sasa tuna rafiki, tuna chat. Nakumbuka nilikwenda Marekani mwezi wa 2019 mwezi wa 3. Alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa na chat naye, niko airport na chat naye kuanzia ninatoka hapa mpaka na ndege inapaa. Nimeshuka tu uzuri kwa wenzetu kule ma wifi yako nje nje, nikawa na chat naye mkutano mzima, nilikuwa na chat na Denyo tu.
Alikufanya ushindwe kuhudhuria kikao.
Siku concentrate kile kikao vizuri.
Okay. Denyo huyo.
Nilikaa wiki 3, lakini nilikaa muda mrefu. Lakini ilikuwa kila saa nilikuwa na chat naye tu, niko na simu yangu. Yaani alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa nafurahi kuwasiliana naye. Yaani mtu ambaye anawasiliana vizuri yani. Yaani unajisikia kuendelea kuwasiliana naye. Ni mtu ambaye ana communication skills nzuri.
Na nini faida za kuolewa na mtu wa kanisani?
Kuolewa na mtu wa kanisani ndio mpango wa Mungu.
Yes.
Ndio mpango wa Mungu kabisa. Labda niseme faida. Ni faida ni kwamba kwanza unakuwa unatimiza mpango wa Mungu. Kwa sababu imeandikwa kwamba giza na nuru havichangamani.
Sawa sawa.
Kuna ulinganifu gani kati ya nuru na kati ya giza na nuru, ya yule msamiati wa Beliari ule. Kwa hiyo ukiolewa na mtu ambaye sio wa kanisani ni kwamba unaenda kwenye upotevu. Hebu fikiria, mimi Dennis Pastor Dennis au bebi wangu namuitaga Bebito.
Sasa.
Mimi ninakesha Jumatano mkesha Glory Choir. Pastor Dennis anakuja kunifuata.
Saa nyingine anafika hapa saa 4 anakaa mpaka saa 9 asubuhi ananisubiri tu. Alhamisi tunapumzika, japo tungependa kukesha vijana. Ijumaa ninakesha mkesha wa familia. Anakuja ananifuata, ananisubiri kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Jumamosi yeye ni mkesha wake sasa wa familia yake. Anakuja kukesha tena. Na Jumapili tunakuja kanisani mpaka jioni. Hebu imagine angekuwa ni Mkatoliki au ni Mluteli au nani, angekubali hayo mambo? Asingeweza. Huyu baba anakesha siku 3 kwa wiki, mara 3 kwa wiki.
Anakesha sio kwa ajili ya Mungu bali
kwa ajili ya mke wake.
Sawa sawa.
Mkesha wake wa Mungu ni wa Jumamosi tu.
Sawa.
Ndio wa maombi yake. Lakini Jumatano Glory Choir, Ijumaa mkesha wa anakazo anakesha. Kwa hiyo unaona hizo faida. Mtu wa kanisa nyingine kwanza hawezi kuelewa yani. Lakini ni raha, sisi tunatokaga nyumbani Jumapili tunajua sisi tunakuja tunarudi jioni. Kwa hiyo tunakuwa tuna uhuru, tunakaa hapa kanisani mpaka tuna vikao sijui vya idara sijui nani. Yaani tuna uhuru, tunajua wote tuko kanisani yani. Yaani inapendeza, tunafunga mlango. Wakati tukitoka sisi asubuhi tunawasha taa. Ili kwa sababu tunajua tutarudi usiku ili msije mwizi akaona kwamba kuna giza. Tunawasha kabisa taa, tunaiacha on. Taa zile taa za pale mbele na sebuleni. Lakini kwa sababu wote tuko kanisani, ni familia nzima pamoja na yeye. Kwa hiyo ni raha, yani unapata lifetime companion ambayo anakuelewa. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Ndio hizo faida. Lakini ni raha kwa sababu pia inakuwa mtu ni mtu wa Mungu yani. Kwa mfano ukiwa na majaribu labda unaona kuna unapita vita fulani, mnapiga majeshi pamoja yani chumbani mnapiga majeshi hamjavaa nguo yani. Mnapiga.
Hebu naomba
tubaki hapo kidogo.
Naomba tubaki hapo kidogo. Si kama kule nyuma wananipata vizuri. Ulio unanisikia vizuri? Naomba utuelezee kidogo hapo.
Kwa sababu ni mke na mme.
Yes.
Labda nimejifunga kanga au taulo. Sasa katika kupiga majeshi inadondoka. Haujali. Unasonga mbele mpaka.
Yes, mpenzi mtizamaji, I hope upo pamoja na sisi. Na sasa tuko kwenye session ya shuhuda kati ya Mr. and Mrs. Dennis. Tumepata mambo mengi, tumecheka, tumejifunza, lakini wewe ambaye unasikiliza, kama una swali lolote usiogope, liweke hapo, sisi tutauliza na watakujibu. Kama una swali lolote kuhusu jinsi walivyoanza mahusiano yao, jinsi wanavyoishi kwenye mahusiano yao sasa hivi kwenye ndoa yao, unaweza ukauliza na wakakupa majibu. Kitu kimoja ambacho mimi nimekipata mpaka sasa hivi, kuwa active kwenye magroup ya kanisani, kuwa active kwenye magroup ya vijana, maana hapo ndipo utapata mtu wako. Endelea kusikiliza.
Mabinti ambao hawajaolewa, mabinti ambao wanatarajia kuolewa na mabinti ambao wameolewa hivi karibuni.
Labda nianze na mabinti ambao wameolewa hivi karibuni. Ndoa ni jambo jema sana. Ndoa ni jambo ambalo kwa kweli linampendeza Mungu, lakini ndoa ni jambo ambalo halimpendezi shetani hata kidogo. Kwa hiyo kuna vita nyingi ndogo ndogo. Wewe ukiona kwamba unaona kuna kakero fulani labda kwa mwenzako, ujue kwamba ni shetani tu. Wewe inama au geuka, omba, utashangaa hicho kitu kimekwisha. Kwenye ndoa kila siku pambana na roho ya mafarakano. Pambana hizo, kwa sababu hizo ni roho za shetani ambazo zinaweza zikasimama pembeni yako kutaka kuwafarakanisha. Kwa hiyo ugomvi wowote wa wanandoa kama upo ni kwa sababu ya shetani peke yake. Kwa sababu mara nyingi ni vitu vidogo tu. Baba anatoaga mfano kwamba kuminya tu glucose nini inaitwaje ile Colgate,
Dawa.
Amen.
dawa ya mswaki inaweza ikawa issue. Sasa ile sio issue. Issue ni shetani hataki maelewano katika ndoa. Hataki muelewane. Kwa hiyo ndio maana anatumia kama kale kakigezo tu. Ni kama mchawi anapomloga mtu, mnafahamu. Anapomloga mtu kanapita kama malaria pale, anasema alikufa malaria ilikuwa kali sana, lakini kumbe kalogwa na mchawi. Kwa hiyo kale ni kama hapo kama malaria kamtana kwa mchawi. Kwa hiyo hakikisha kwamba mnaishi salama na kwa uzuri. Lakini kitu kingine very important, sisi tumefanikiwa kulea ndoa nyingi kama wasimamizi wa ndoa. Tuna siku tulikuwa na training ya watu wetu tuliowasimamia ndoa nyumbani kwetu.
Kwenye anniversary yetu moja, tukawaita pale, tukapika chakula, tukawa tunawafundisha tafahamu personality ya mwenzako. Personality maana yake personality kuna zile za kuzaliwa, lakini personality kuna zile za kulelewa. Baba hata baba huwa anatufundisha. Mimi familia yangu nililelewa ni tofauti sana na ya Denyo. Tofauti kabisa. Mimi nimelelewa familia tofauti. Wazazi wangu walitoka Mwanza huko kaenda kukaa Arusha. Walikuwa wafanya kazi na nini, walikuwa na maisha fulani ambayo ya juu kidogo. Nikaolewa na Denyo, wazazi wake walikuwa na uwezo, baadaye wakafariki akiwa mdogo. Kwa hiyo amelelewa kwa ndugu. Unaona ni vitu viwili tofauti. Labda mimi nimepata exposure sana, labda hana exposure kwa sababu wazazi wake walifariki mapema. Kwa hiyo nataka nifahamu ndani yake, nifahamu historia yake. Kwa hiyo Denyo ni mtu mwenye huruma sana kuliko mimi. Ana huruma sana kwa sababu yeye amelelewa, amekuwa mazingira yale ambayo kama hivyo anakaa kwa ndugu na nini na nini. Mimi nimekuwa spoiled. Sio mnafahamu neno la spoiled?
Tunalifahamu dada.
Kwa sababu nimekuliwa na wazazi, familia ilikuwa imara yani. Baba na mama wamenisomesha mpaka chuo, mpaka yani mpaka babangu amefariki mwaka jana tu, mwaka juzi tu. Kwa hiyo nimekuwa na kila kitu. Tofauti na Denyo. Denyo amestruggle kwa sababu wazazi wake walifariki mapema. Sasa natakiwa mimi nimuelewe na yeye anielewe. Uzuri yeye ananielewa na tunaelewana. Kwa hiyo tukawa tukawafundisha hiyo kwamba tumetoka katika familia tofauti. Lakini pia personality, kuna personality kubwa nne. Kuna watu wanaitwa sanguine, kuna wengine wanaitwa choleric, melancholy, yaani mambo ya kisaikolojia. Kwa hiyo choleric ni kama mimi, sanguine ni kama mume wangu. Sanguine ni mtu ambaye anapenda kujichanganya na watu, ni mtu ambaye anafurahi na watu, ni mtu ambaye anajenga marafiki wengi. Ya, lakini changamoto ya sanguine huwa sio mtu wa kujali muda sana.
Ndio.
Huwa hajali sana muda. Na ni mtu ambaye yani yeye tutajua hapo hapo. Kesho ratiba ikoje mume wangu, tutajua kesho asubuhi. Tukiamka tutajua. Lakini choleric kama mimi natakaga nijue vitu mapema.
Ndio.
Nijue kesho tutavaa nguo gani, nijue kesho tutaondoka na gari gani, nijue kesho tutaondoka saa ngapi, nijue hivyo. Nijue tuna vikao gani, vikao vya idara au vikao vya nini. Yaani nataka mipango iwe imekamilika. Sasa kama mimi sijifahamu na simfahamu mwenzangu tutagombana. Kwa sababu yeye alisema tutajua asubuhi mke wangu. Mimi nasema tujue leo. Na sanguine pia sio watu ambao choleric ni mtu akiweka kitu chake anataka kikute hapo. Akiweka kiatu chake, akiweka kiatu chake kwenye kabati anataka kikute pale pale.
Vile vile pale pale.
Sanguine yeye ana shida. Hata akiweka kiatu sebuleni hamna shida. Sasa inabidi kuelewana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni somo refu, labda siku nyingine tunaweza tukalifundisha kwa wale watu ambao ndio wanandoa changa au nini, tunaweza tukalifundisha. Ni somo refu. Kwa hiyo ukifahamu personality ya mwenzako kugombani naye. Mimi na mume wangu atakuwa shahidi. Sio kama tushawahi kugombana tukapeleka kwa Mr. and Mrs. Saganda, wasemaji wetu ni Mr. and Mrs. Saganda. Sio kama tushawahi kupeleka kesi yoyote au sisi kwa tunagombana, hapana, kwa sababu tunafahamiana. Tumekuwa bahati tumefahamiana personality zetu. Kwa hiyo hiyo ni kwa ndoa changa. Na kwa hiyo kwa mabinti ambao bado mnafikiria kufunga ndoa, bado mnamsubiri Bwana, naomba muendelee kumsubiri Bwana. Msiwe na haraka. Mambo ya ndoa haihitaji haraka. Yaani haihitaji haraka. Wewe subiri, mtumikie Bwana, utakutana na Bwana kwenye kazi yake. Utakutana na mume kwenye kazi yake, kazi ya Bwana. Utakutana naye. Ya, kwa sababu mimi wakati nakutana na Pastor Dennis, nilikuwa ni kazi ya Bwana. Si ndio jamani? Sikusema sasa nakamia, nasema yule kaka lazima nimpate, hapana. Ilikuwa inatokea tu automatically, atakuona tu mume wako mtarajiwa. Lakini pia jiheshimu mwenyewe, jiheshimu. Kuna masuala ya mipaka ya kijinsia. Jitahidi sana kuwa na mipaka ya kijinsia na wakaka, usiwe nao karibu sana kupita kiasi. Tunafundisha masuala ya mipaka ya kijinsia. Lakini pia sio kuvaa sana kuachia maungo yako. Sio kuachia maungo yako ndio watu watakupenda.
Wakuoe yani kwamba yes.
Mambo yanaanza rohoni kwanza.
Okay, sawa sawa.
Mambo yanaanza rohoni afu ndio mtu atakupenda. Kwa hiyo usivaa vizuri, usijiachiachie. Mimi nakumbuka mume wangu kitu cha kwanza tu tumeenda honeymoon akaniambia, "Hey, kumbe una shape nzuri hivi."
Uwe! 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 Uwe!
Alikuwa haioni oni sana, sinafunika funika na madera.
Asante sana.
Asante, naomba niishie hapo.
Naomba kabla hujaenda mbali. Naomba kabla hujaenda mbali. Nitakuuliza swali, lakini pia kaka Dennis. Naomba huko nyuma utulivu kidogo. Hao watu wanaongea mambo ya msingi sana. Na kama hujawa makini utasubiri wakati wa kupewa maarifa na Mungu, wakati hapa kuna maarifa natoka. Naomba nijue ingekuwaje kama ungeolewa labda miaka 10 iliyopita, ingekuwaje? Je, unahisi ungeweza kuwa imara kwenye ndoa kama ambavyo uko saizi? Na unawashauri nini kwamba ina maana kuna vitu ulikuwa unajifunza bado Mungu alikuwa anakuandaa? Lakini pia kwa kaka Dennis hivyo hivyo, kwa sababu nyewe mmeoana mkiwa watu wazima kama ulivyosema, ingekuwaje kwako pia kaka Dennis? Naomba umalizie na hilo alafu nitakuja kwa kaka Dennis.
Yaani kwa kweli nishakuwa na mahusiano nilisema zamani.
Yes.
Na ni mahusiano ambayo yalinitesa sana sana sana. Kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye hajaokoka.
Sawa. Okay.
Of course na mimi nilikuwa nimeokoka nusu nusu, zile za nilikuwa nasali kanisa linaitwa AIC kule. Kwa hiyo sisemi sio kwamba ni wabaya, lakini sio kama Ufufuo na Uzima, majeshi ya Bwana, tunamjua Mungu, tunapata mafundisho ya Baba. Kwa hiyo nilipata mateso makubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho sasa nakiona tofauti yake. Yaani mimi nimetesti tofauti ya mtu wa kanisani na mtu asiye wa kanisani. Kwa hiyo nasisitiza sana mabinti, achana kabisa na mtu ambaye sio wa kanisani, achana naye kabisa. Anakupotezea muda, hata usimkaribie. Kwa sababu ni mateso makubwa sana kukaa na mtu ambaye sio wa kanisani au kuwa na mahusiano na mtu ambaye sio wa kanisani. Sasa kanisa la Ufufuo na Uzima, maana kama kanisa yako mengi. Awe wa kanisa la Ufufuo na Uzima, mtu wa majeshi ya Bwana, mtoto wa baba, Daktari Josephat Gwajima. Akiwa mtoto wa baba Daktari Josephat Gwajima, huyo anakufaa. Kwa hiyo mimi nina amani sana sana, na jinsi nina bahati mno kubwa sana.
Amen, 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 amen.
Kwa kweli sisemi uongo. Huyu baba ananivumilia sana, ni baba mwema. Ananipenda sana. Hakuna mwanaume anayekesha mara tatu kwa wiki jamani.
Kabisa kabisa.
Yaani nikisema tu kwa ashafika. Nikifanya vitu amesha, yani Mungu akutunze mpenzi wangu.
Asante sana, asante sana.
Amen.
Uzuri mimi nimeshuhudia, ninakuwepo hapa kanisani. Naona yani masomo yake ni magumu sana kaka Dennis, masomo yake ni magumu hasa hayo ya kukesha. Kwako kaka Dennis, swali hilo nililomuuliza Pastor Anna, je, ingekuwaje kama ungeingia kwenye mahusiano kabla ya dada Anna, ingekuwaje? Je, ungeweza kusustain kwenye ndoa, ingekuwaje? Na unashauri nini muda kuwashauri kwenye wakati mzuri wa Mungu wa kupata kitu cha kimungu? Karibu sana.
Amen. Mimi kitu ambacho nawashauri vijana wafuate mafundisho. Bishop wetu Baraka ana mafundisho, ana kitu kinaitwa nondo, ana nondo. Yaani nondo zisizopata kutu. Sasa hivi nimesikia kwamba kuna teknolojia imekuja ya katani. Katani inasukwa, inajengea magorofa, inasimamisha gorofa badala ya nondo. Umeona? Samahani kidogo, niweka alamu ya kuamka kuomba usiku, kumbe ndio imefika. Na yani sasa katani haipati kutu. Mafundisho ya Bishop Baraka ni sawa na ile katani ambayo sasa hizi teknolojia imekuwa ndio wanasimamisha hii nguzo, tunaona imesimama hivi, tunaweza kutumia nondo. Sasa katani wanasema ni imara mara 1000 kuliko nondo. Mafundisho ya Pastor Baraka ni kama nondo ya katani. Nasema hivi kwa sababu gani? Yaani mafundisho yake yamenifanya nisikurupuke kusema ngoja nioe, ngoja nikurupuke tu nioe, yani kwani ni nini? Lakini mafundisho yake yamenijenga kusubiri wakati wa Bwana ili kumpata mtu sahihi na ili maisha yaende sawa sawa. Kwa hiyo pointi kubwa hapo ni ninayowashauri vijana wa mafundisho. Bishop anaandaa semina za mahusiano, lakini kuna watu wanapuuzia, kuna vijana hawaji, wanachukulia tu kawaida, lakini wanakosana, yaani kitu wanachopishana nacho Kwa kweli watakuja kujuta. Na wengi ambao wamekuwa wasipoonekana kwenye mafundisho, wengi wao wanakosea. Unaweza ukasema kuna msemo pia wadada wengi wapo hapa najua wanasemaga, na nawaambia wadada kwa sababu nimekaa mimi muda mrefu hapa kanisani, wana msemo wanasema hapa hamna wanaume. Mimi nawaambia sio kweli, hapa wanaume wapo. Wapo hapa. Cha msingi kaa kwenye mafundisho, sikiliza mafundisho. Yale mafundisho yanataka kufanya usogee mbele. Ila sasa ukishaona umekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaona bwana haiwezekani. Unaenda kutafuta mafuta sio ya nini, sijui maji ya mfuniko wa blue, utahangaika huko kama anavyosema bishop wetu hapa, unaenda huko unanywesha mafuta unakuja kuyatapikia hapa.
Maji ya upako.
Kwa sababu yatakushinda tu kule. Mafundisho ndio yanaweza kumfanya mtu akakaa imara. Mafundisho yanamfanya mtu awe imara. Mimi naamini uimara wangu mpaka nimefikia kuja kumpata mke wangu kipenzi, mke ambaye of course amesema mimi namvumilia, lakini pia na yeye ananivumilia kwa sababu ya hizo tabia mbili. Kwenye engineering tuna kitu tunaita usumaku. Usumaku ikiwa positive na positive zinasukumana, yani haziwezi kuvutana. Ila positive na negative zinavutana. Sasa mnapokuwa mmekutana positive na negative, inatakiwa kuwe na hekima hali ya juu sana ya kwenda. Kuna muda unaweza kukuta mnashindana kwa kitu kadogo, alafu baadaye unasema hivi kitu hiki kinaweza kusababisha tugombane. Lakini kumbe inakuja nini? Ni ile tabia za mtu hizo alizozitaja, hizo tabia za sio personality ya mtu. Kila mtu ana mambo yake. Hata kwenye mahusiano tu watu wanaweza wakaachana kwa sababu ya, yani kabla hujafikia hata ule urafiki tu unaona mtu hafai. Binadamu tunatakiwa tuvumiliane kwa sababu Mungu ni pendo na ametusisitizia upendo kwenye habari ya kusema kwamba tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo upendo ukiwepo unaweza kumvumilia mwenzio, unaweza ukamsikiliza. Kuna muda unakuta kabisa unajaa upepo lakini unasema anyway, ngoja utafuta tu namna ya kufanya. Mimi binafsi nikijaga upepo nikiona kwamba mbona mke wangu namwambia hivi anielewi, najaribu kutoka naenda pembeni. Natoka hata nje tunaenda na kaza zangu napunga upepo. Nikirudi narudi akili yangu imesha kutulia. Sasa sio kwamba ni kwamba labda mkeo au mmeo ndo ana tatizo, au kwenye mahusiano tu ya mwanzoni kwenye uchumba tunakuta tayari watu wanagombana. Sio kwamba wanagombana kwa sababu hamna tatizo. Inatakiwa kuwe na mtu mmoja awe na ajishushe ili aweze kuvumilia ili kwenda kufikia kwenye lengo. Nimejibu swali lakini nafikiri nimezidi, sijui.
Imekuwa ni nzuri zaidi. Makofi tafadhali.
Swali la mwisho kabisa kwa kaka Dennis. Sisi naomba utuelezee kwa ufupi ilikuwaje kwaje siku unamwambia dada Ana unampenda, unataka awe mke wako. Kwa ufupi tu, yani ilikuwaje kwaje?
Okay. Ya, kimsingi.
Kimsingi.
Kimsingi sisi tulianza kuwa marafiki. Tulikuwa tuna chat kwa ajili ya kazi ya IYC. Yaani hii kwa sababu hii shughuli hapa imeendelewa na kurugenzi ya vijana. Kazi ya baba. Kwa hiyo wakati tukifanya kazi ya baba tunaendelea kuorganize vitu, kufanya nini? Tukawa tunakuwa marafiki. Tunapokuwa marafiki, unapoongea na mtu mara kwa mara unaanza kumuona kwamba huyu bwana kama ndio yule mtu nilikuwa namsubiria siku zote.
Sawa sawa sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo nenda taratibu. Sasa kwamba unataka kumuoa sio swala la kufikia hatua mnaweza mkaanza tena kumwambia mtu aisee mimi nataka nikuoe. Hivi vitu vinaenda automatic. Vikiwa ni kitu vya kimungu kinakwenda automatic, utashangaa tu yani vinakwenda vinakwenda. Japo mimi kwenye kutaka kujua, kutaka kumuoa nilimuuliza kwamba vipi, una mahusiano, una mume, una nini, una nini, nikawa naulizia yoyote, akaniambia sina, nipo, naishi single, naishi hivi, naishi hivi.
Hallelujah, hallelujah.
Sasa kwa hiyo hilo swali tu kishamuuliza mtu anakuwa shaelewa. Labda kitu kingine cha kusisitiza, vijana, unapoongea na mtu ambaye unataka kumuoa mwanamke, hawa wanawake hawa dada wana akili nyingi sana. Yaani kama mjui yani. Ndio hata Biblia imesema ishi na mwanamke kwa akili. Wanawake wana akili nyingi sana. Wewe unapoanza tu maongezi ya kwanza yoyote, anakuwa kujua unataka kwenda wapi.
Okay.
Kama anataka kukukwepa atakukwepea hapo.
Asante sana.
Anafahamu vizuri, yani anaweza kujua. Nakwambia Pastor Justin, ulipoongea na Mwalimu Lilian mara ya kwanza, sijui yeye alishakujua tabia zako na mambo yako yote. Pale pale akajua kabisa huyu kijana ananifaa au hanifai.
Hallelujah.
Iko hivyo yani. Wana huo uwezo Mungu amewapa mkubwa sana wa kuweza kutambua. Kwa hiyo kijana unapokwenda kuongea na binti, kama nia yako ni ovu, yeye atajua, anajua, ila anasema tu ngoja nimsikilize, sikilize nione. Umeona?
Ya, sijui nafikiri nimejibu.
Kwa hiyo yeye alipokusikiliza sikiliza akawa amewaza nini labda?
Mimi sijui aliwaza nini. Sijui aliwaza nini, lakini vitu ambavyo vitu kuna kitu kinaitwa automatic.
Okay.
Sijui Kiswahili chake kinaitwaje.
Automatic.
Yaani kuna vitu vikiwa automatic, yani automatic ni kuna kitu kikibonyeza, ukibonyeza tu chap utaona
Unaona matokeo.
Unaona matokeo.
matokeo. Mfano utengenezaji wa hizi maji tunakunywa haya. Haya maji tunaokunywa kuna kitu kinaitwa plant conveyor. Ile conveyor inapitisha chupa. Kuna sehemu ya kwanza ina unaita coliform, inakuwa na hivyo vichupa raw material. Vinaenda sehemu vinatengenezwa inakuwa chupa. Ile chupa inatembezwa inafika sehemu inaoshwa. Inaoshwa, yani mtu ashughuliki hapo, kashaiwasha mashine. Inaosha, inaenda mbele pale, inajazwa maji. Ikijazwa maji inaenda mbele inawekwa mfuniko. Ikiwekwa mfuniko inaenda mbele inapigwa lebo. Ikienda mbele inapaki zile sita. Kuna sehemu inafika inapiga nani, inapiga inaweka expire date pale kwamba imetengenezwa leo, ikifika mwisho inafunga ile paki ya labda chupa 6 au 12. Hiyo ndio automatic. Kwa hiyo nikisema hivi nafikiri imeeleweka. Yaani kwamba kuna vitu vinafika hatua uhitaji sana kutaka kutumia nguvu nyingi sana kumwambia mtu jua mimi nataka nikuoe sijui nini. Ule urafiki unapelekea mnatengeneza bondi, yani mnashikana.
Kwa ule urafiki ni kama yes.
Naambatana yani.
Labda niongezee hapo.
Kwa hiyo wakati wa maneno ni kama kutiwa mfuniko yani hiyo. Tupe tuongezee hapo dada.
La pia ni fundisho kwa vijana.
Yes.
Unajua mtu hakujui, isifike tu dada tukufu toka nikuoe.
Nataka nikuoe.
Mnakaribisha wenyewe kukataliwa.
Okay.
Kwa sababu mwanamke anapenda safety, anapenda mali ata feel safe. Ata feel salama. Ata feel anajaliwa. Hivyo tu mwanamke hata mambo ya hela wanawake hata hawapendi jamani. Sijui labda mimi kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kufanya kazi na hela, lakini ile hela ilikuwa sio issue kwangu. Lakini nilikuwa natafuta mtu ambaye nitafeel ninajisikia vizuri kwake.
Security.
Security. Hiyo tu ndo wanawake wanapenda. Kwa hiyo ukisema tu nataka nikuoe, hakujui, hakufanyeje.
Unakaribisha roho ya kukataliwa.
Mapema sana. Hii usimgasi atasema tu bwana mimi bwana hajanionyesha mimi
Maono yasiwe mengi sana.
sio mengi anakukatisha tu. Lakini anza kwanza kujenga naye urafiki. Na baba anatufundisha urafiki kwanza. Kwa hiyo alichofanya mume wangu ni kwamba alianza urafiki. Ndio kama hivyo asubuhi ameshakucheki umeamkaje? Hujaamka umeshakuta message kibao. Makopa kopa umeamkaje na nini? Nikasema mwanaume si ndio huyu jamani?
Kumbe kaka Dennis alikuwa anafurahisha IYC, anakufurahisha na wewe pia.
Na ndio maana kama mjagundua alihama UIC akawa haonekani sana.
Yeah, kuna muda alikuwa haonekani.
Alihamia inbox.
Tumeelewa, tumeelewa.
Oh.
Alihamia inbox. Kwa hiyo anakujali, umeamkaje? Wewe na nini? Yaani hivyo tu, sio vitu vingi sana. Vipi? Ah, sijakuona leo kanisani. Sio nini? Wakati sasa alikuwa amekuja huku labda, lakini mara nyingi kwa Dodoma. Vipi? Kanisa umekwenda? Una changamoto yoyote? Nani? Ah, nimekwenda. Ah, umerudi saa ngapi? Yaani hivyo mnazoea, mnazoea, mnazoea. Sasa mpaka anasema ilikuwa automatic. Hata aliponiambia mimi sikusema nikaombe muda mrefu. Kusema ukweli. Kwa sababu nilikuwa nishamuona huyo ananifaa.
Maombi ya nini tena baba?
Kwa sasa unaomba nini?
Wakati Bwana amejibu.
Bwana tayari.
Haleluya.
Kwa kweli mimi sikusema naomba wiki moja nikaombe, sijui mimi ilikuwa sijui siku mbili, sijui siku ngapi.
Fanya uonavyo vyema.
Yaani labda kwa kuongezea, kile kipindi ilikuwa idara ya uchumba na ndoa, kulikuwa kuna taratibu unapohitaji kumwoa mtu unakwenda kutoa taarifa uchumba na ndoa. Uchumba na ndoa wanakuambia tuonyeshe, au kama wanamjua watakwambia huyu mtu yuko single ama gari imepaki kwenye parking. Nikisema gari kwenye parking maana yake mwenye gari mdogo anakuja kuchukua gari yake.
Sawa.
Uchumba na ndoa wanajua. Kwa hiyo wanasema hii gari kweli haiko kwenye parking, imepaki long, long, long parking wanaita. Kwa hiyo mimi nikawa nimewasiliana, niko Dodoma, nikawasiliana na Pastor Pendaeli. Nikamwambia Pastor Pendaeli, tena niliomba namba kwa mtu, sio nataka kujua naomba nini, ila tu nafikiri atakuwa aliwazawaza hivi, sio ni Pastor Frank Minja, sikumbuki vizuri, akaniambia namba yake hiyo, akanitumia. Nikampigia nikamwambia mimi kuna binti nimemwona hapo kanisani anaitwa fulani fulani. Akasema huyu mimi namfahamu, ngoja nitaongea naye. Akaongea naye. Kwa sababu mimi nilikuwa niko Dodoma, ni mbali, tofauti na ile ikiwa hapa ilikuwa wanakuchukua na kupeleka, wanakuambia angalia, ni tuonyeshe kwa mbali. Unasema yule pale, anasema yule ana mtu, achana naye yule. Si tuna taarifa yake, kwa hiyo achana naye. Yes.
Endelea, endelea, endelea.
Okay, sasa akaniambia basi ngoja nitakujibu, ngoja niongee naye. Akaongea naye, jibu alikuja kuniambia Pastor Pereira, akaniambia tu mambo yamekuwa mazuri. Hivyo hivyo ndio alivyojibu, mambo yamekuwa mazuri. Baada ya hapo nikaambiwa nije, nikaja, tukaenda naye Muhimbili, tukafanya check up, ndio taratibu nafikiri zipo kanisani. Tukamaliza hiyo process, tukaanza kufuatilia issue ya kupeleka mahali. Labda naomba tu niongeze kwa faida ya wengine. Swala la kuoa kutoka kwenye kuanzia uchumba mpaka kufikia kwenye ndoa sio issue ndogo. Katikati hapo pana vita nyingi, pana purukushani nyingi mpaka unafika mwisho wa safari yako. Mimi mke wangu wazazi wake wako Arusha, ni Msukuma lakini ambao wamekaa Arusha, na pale kwao wanaitwa kabisa kwa mama Msukuma, kwa mzee Msukuma. Yaani ukisema tunaenda kwa mzee Msukuma umefikishwa. Sasa wakati wa kwenda ile safari nikachukua gari nikaenda kufanya service pale Ilala, service safi. Na hapa tu shuhuda ambao kwamba usije ukavunjikia moyo katikati wakati wa mapambano ya kufikia kupata mke. Yaani sio issue ndogo, kama alivyosema mke wangu kwamba shetani yuko hapo akishaona watu wanaelekea wapi. Sasa Pastor Ayubu yuko hapa, shahidi mkubwa sana. Tumetoka na gari hapa usiku. Yeye alikuwa anaenda Moshi, alikuwa na safari yake Moshi. Anajua mwenyewe safari yake sio kaenda kufanya nini huko. Maana Pastor Florentina naye alikuwa kwa Pastor Bryson. Sasa sijui safari yake ilikuwa ya nini.
Okay, tumeshaelewa hapo. Tumeconnect.
Sasa tukiwa njiani gari kaanza kupiga kitu kinafanya kara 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 kara. Yaani gari imetusumbua. Tumefika sehemu inaitwa njia Segela. Kufika Segela tukawa tunahangaika. Pastor Ayubu sio kama unakumbuka kuna mtu mmoja akatokea, sio alikuwa ni shetani, sio alikuwa ni nani. Sisi tunahangaika gari inasumbua pale chini. Tunampigia simu fundi ni Michael nafikiri. Katokea mtu polini, katokea anaanza kutupa maelekezo ya kufanya. Ita fanyeni hivi, toeni hapa, toeni hapa. Tukasema, tukaanza kumsikiliza. Baada ya tuache tukasema wewe ni mtu au ni nani? Yaani Mungu kama ametushtua. Tukaanza kumkemea. Basi achana mimi, akakimbia polini. Ile safari ilikuwa ni ngumu mpaka tunafika Moshi. Ni safari ngumu kuliko maelezo. Safari ya kwenda kuoa. Kwa hiyo mtu usitegemee kwamba unataka kuoa ukafikiri ni mteremko. Tumefika Arusha, tunaenda nyumbani kwao, tumepotea njia. Sio unaweza kama ukawa ni ushuhuda simple sana, lakini unamaanisha kwamba ili kwenda kupata kitu ambacho kiko sahihi, kuna katikati hapo kuna vipingamizi vinakuja vingi. Kikubwa sana cha kushangaza labda niwaambie. Nafunga safari mpaka nafika Moshi, hela mahali sina. Na tunaenda kutoa mahali. Ayubu uligundua siku ile hela mahali hamna. Namwambia Pastor Bryson, Bishop, sina hela, sina. Nilikuwa na hela yangu inatakiwa ingie kwenye account, haijaingia mpaka saa hizi. Tunafanyaje? Pastor Bryson ni uzuri naye anakutia moyo, anasema utashinda tu. Nikaanza kuhangaika, piga simu kushoto kulia. Nikampigia rafiki yangu mmoja
Utashinda itoi maji.
akanikopesha hela. Sasa wakati huo mimi nilikuwa nimeomba, nimejaribu kuongea na mtarajiwa wangu kuuliza labda anipe vimakadirio kwamba naweza shilingi ngapi. Akawa ameongea na mamake wakasema labda kwenye 600,000 hivi mahali itakuwa sawa. Nikafika tukanunua vikolokolo vinatakiwa kwenda. Tunafika hiyo hela alinitumia rafiki yangu. Tunafika pale ile mahali imeenda milioni 3. Nikawa namwambia Pastor Bryson, tukatoka nje kuzungumza, nikamwambia Pastor Bryson, mimi naondoka nitatafuta mwanamke mwingine kwa sababu ya hii mahari. Pastor Bryson anasemaga tulia. Tulia wewe, tulia. Kwa hiyo tukabageni pale, tukatoa 500,000, tukawa tunamaliza vitu vingine. Ile gari mafuta haina, sijui nafanyaje. Tumemaliza tukutoa ile mahali na tumeondoka pesa kwa taabu, tunarudi Moshi. Ile hela inaingia kwenye account. Sasa point yangu ilikuwa ni kwamba kuna vitu kuvielekea vitu vizuri kunataka uvumilivu. Kuna vita zinatoka katikati mpaka unaacha. Kwa sababu mimi nataka niache, nikasema sio kama alikuwa anajua tunatoka nje, nimemwambia Pastor Bryson, tuondoke, tumwache, wanawake wako wengi, tutapata mwanamke wa kuoa tu. Kwa sababu wale washenga wa kule, tuite washenga sio ambao ndio wanatupokea. Wamekomaa, hawataki kusikiliza kitu chochote. Kwa hiyo rai yangu ni kuwatia moyo vijana wavumilie. Hata kijana usiwaze kwamba eti mimi mbona umri unaenda. Umri unaenda vipi? Mimi nikwambia umri unaenda. Umri kwenda unaenda, lakini sasa ila kwa mambo ya rohoni, umri ukiharakisha utaishia njiani. Utakwambia kuna ndoa watu wamefunga zimefika katikati miezi mitatu sita zimevurugiwa kwa sababu urafiki haupo. Umeolewa na mtu ambaye haumjui fika. Nadhani nimemaliza.
Amen.
Asante sana. Hebu jamani tuwapigie makofi watu wa Mungu hawa. Asante sana kwa kutoa muda wenu, lakini pia kutufundisha vitu vingi sana. Nadhani tungekuwa na muda zaidi. Nadhani kuna mambo mengi zaidi ya haya mnaweza kutuambia, na tumejifunza sana sana. Labda nitoe nafasi ya upendeleo kwa mtu mmoja tu kuuliza swali moja la msingi ambalo unadhani bila kuuliza hautaweza kulala vizuri. Nitoe nafasi hii kwa mtu mmoja tu. Nadhani wameelewa vizuri sana. Ukimya huu unaonyesha kuelewa sana. Naomba piga makofi tena. Basi tupende kuwashukuru sana Mr. and Mrs. Daniel ya Bebito wa mtu. Makofi tena wakati wanachukua nafasi zao.
Sio bebito, sio bebito, bebito, bebito.
Bebito. Sawa, wakati wanaenda kuketi, basi naomba tuwapigie makofi na mziki kwa mbali.
Nawapenda,
Tunaomba kamziki kidogo basi, au kakinanda kwa mbali wakati huo. Mtemi, hujajifunza kitu? Hawa ni watu ambao wanapenda kucheza kwa pamoja, kwa hiyo pige kwa ichao.
nawashukuru. Wapigie kwaito yao ile. Wenyewe wana mtembeo wa tofauti na wamerithisha hii step ya jinsi wanavyocheza kwaito kwa ufufuo na uzima wote.
Temi,
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami,
hebu weka makofi, makofi tena.
Hii kitu haikuwepo kabla ya Mr. and Mrs. Daniel.
zungangishilana.
Hao ndio waanzilishi wa kwaito Daniel.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze uhambe nami.
Tafadhali makofi na vigelegele. Tunawapenda sana na tunawashukuru.
Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze uhambe nami, ilondoloze.
Yes. Ongeza makofi tena kwa watu wa Mungu hawa. Majeshi, majeshi. Wangapi wamejifunza zaidi? Najua kuna watu walikuwa wanafanya ishu nyingine, lakini hatutaki tuwalaumu sana, lakini vitu walivyoviongea ni vya muhimu sana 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 sana. Nadhani tutakuwa na wakati mwingine wa kujifunza kwao. Wangapi wanasema tuandalie session nyingine ili tuweze kuwa na muda mzuri pamoja na wao? Basi muongezee Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Wakati huo naomba usimame sasa, naomba usimame. Bado tunaendelea na program zetu, na kuna program nzuri zaidi mbele yetu ambazo ni za muhimu kuliko zile zilizopita. Majeshi, majeshi, hebu jinyoshe kidogo namna hii, kwa sababu umetoka kula, unaweza ukaanza kusinzia. Wakati huo unaandaa notebook yako nzuri kabisa, kalamu yako inayoandika. Majeshi, majeshi, Bwana Yesu asifiwe. Programu zetu kama kawaida tunajifunza maneno ya Mungu. Hatujaja hapa tu kuenjoy. No, hili ni tukio la kiroho, na ndio maana tumefundishwa na watu wa kiroho. Bado tunaendelea kupata maarifa ya kiroho. Hatujaja hapa kuenjoy.